Chama cha kutetea maslahi ya wafanyikazi wa sekta ya mawasiliano COWU kinashinikiza nyongeza ya mshahara kwa wafanyikazi wote baada ya hazina ya malipo ya uzeeni NSSF kuongeza kiasi cha pesa zinazokatwa kama mchango kwa NSSF kuanzia mwezi Februari. Katibu mkuu wa chama cha COWU Benson Okwaro amesema nyongeza hiyo ya mshahara itawapa afueni wafanyikazi ambao malipo yao yamepungua. Wakati huo huo, Okwaro alimpongeza Rais William Ruto kwa kujitolea kupambana na ufisadi katika sekta za umma na kibinafsi.
You come from Kisii or Nyamira? Get the salary that corresponds to the deduction that we go through is most unfortunate. So it's going to have a far-reaching effect on Kenyan employees because, say, for example, somebody who's been earning maybe 20,000 shillings a month, if you take that 6%, which translated to about 1,000, I think, and 80, and now I'm told it's going to about 1,800. And if it's going to continue in the coming years, and put together with the other things like pay as you earn, the housing levy, the training levy, the medical one, the NHIF one, then you'll find that an employee may have to do away with almost 8,000 shillings out of the salary of 20,000. What is remaining for this employee to cater for his normal needs like housing?